Kwanza nitoe pole kwa wafiwa, mama mzazi, mama yetu Happy na baba mzazi kwa tukio hili lililotokea tarehe 4 usiku. Natoa pole pia kwa wananchi wote wa Lukobe. Tukio hili limetokea ni kubwa mno, si Lukobe tu, lakini kwa manispaa ya Morogoro. Nataka niseme ni jambo la Mwenyezi Mungu ameshalipanga kwa jambo hili litokee, lakini sisi kama wanadamu vile vile tujifunze kilichotokea. Tunajifunza vipi? Kama mbunge wa jimbo, hili tukio lishatokea ni la pili nasikia kwa kata ya Lukobe kwa muda siku mbili, lakini sasa kama nikiwa mbunge nitaendelea kuwasemea wananchi wangu. Sasa kuna haja ya huduma hii kuwepo karibu na Lukobe, kata zote ishike Lukobe, Kihonda na Mkundi. Hii huduma iwepo karibu sasa hapa badala ya kuwa mjini peke yake. Maana hii huduma ikiwa mbali, tukio linapotokea tunaweza tukaliokoa, lakini kwa sababu huduma iko mbali, hali inatokea sio ile tunaitarajia. Lakini nitaishauri serikali kwa nguvu zote hii huduma iwe karibu na wananchi, kama tunavyopeleka huduma ya afya, elimu na huduma ya fire iwepo karibu, maana fire hawafanyi kazi ya moto peke yake, hata mtoto akitumbukia kwenye kisima anaokoa. Tukio lolote baya, fire wao kazi yao ni kukomboa. Kwa hiyo hili nitalifikisha ili matukio kama haya mengine Mungu mwenyewe atayataka, lakini tunajitahidi kama binadamu tuweze kuyaokoa. Naendelea kutoa pole kwa wafiwa, muwe na subra, ni mpango ya Mungu. Na mwisho niseme tu, sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama mbunge anatoa pole 200,000 kwa wafiwa.
Ujirani mwema, karibu kikundi cha ujirani mwema.
Naitwa Omar Hassan, mwenyekiti wa mtaa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Tarehe 4 mwezi wa 5 2024, siku ya Jumamosi, saa 1:30 nilipigiwa simu na wananchi wa mtaa Tushikamane kwamba ipo nyumba inaungua kwa moto.
Ujirani mwema, tumeshiriki Asante. Kikundi kitakachofuata ni bodaboda. Hawa ni bodaboda ambao wanapatikana kituo cha shule. Pindi mtaa huu unapopata matatizo, basi na wao huwa wanaguswa. Hivyo niombe mwenyekiti wa bodaboda wa kituo cha shule, karibu kuweza kuongoza chochote.
Basi nilikuwa nyumbani, imebidi niende. Nilipofika kwenye eneo la tukio, na wakati huo baada ya kuambiwa kwamba kuna nyumba inaungua, nikawapigia simu watu wa fire. Nilipofika kwenye kituo nikakuta fire wameshafika, na baada ya kufika wakawa
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama kikundi cha bodaboda tumeguswa na jambo hili, na hili jambo limetokea kwenye jirani na bodaboda, jirani na kituo chetu.
wanasaidia kuhakikisha kuzima moto. Baada ya zoezi hilo kufanyika, lakini kuna kitendo ambacho kimefanyika na sisi viongozi tulikemea sana.
Kwa kama sisi bodaboda tumeguswa na hili jambo, tunatoa mchango wetu wa tumetoa mchango wa 100,000
Kabla sijafika mimi, gari la fire lilipofika pale, vijana wakapiga mawe gari la fire.
kidogo. Sisi kama bodaboda tumetoa mchango wetu, jumla ni shilingi 162,500.
Basi zoezi hawakuweza kushindwa, waliendelea kuzima moto. Lakini wakati wanazima moto kwa hiyo nyumba, vijana wawili wadogo, mmoja mwenye umri wa miaka 4 na mwingine miaka 7, walikuwa ndani kwa sababu wazazi walikuwa hawapo.
Katika hela hii tumefanya matumizi, tumefanya matumizi yafuatayo: kwa ajili ya watu kuona usiku wa jana tumetoa jumla 700,500.
Kwa hiyo vijana hawa moto uliwateketeza na hatimaye kupata kifo wakiwa ndani ya nyumba. Kijana mwingine ambaye ni kaka yao mwenye umri wa miaka 12, yeye alifanya jitihada za kutaka kutoka.
Pia tumetoa kwenye sahani kwa ajili ya kula chakula cha leo mchana tumetoa 10,000 na 11,000.
Sasa alipokuwa anafika mlangoni, ule mlango mkubwa ambao ulikuwa umefungwa, aliona moto mkubwa tayari ushamvamia kwenye eneo la tumbo au mwili.
Kwa hiyo jumla yetu tumepata 144,000 kamili. Poleni sana, poleni sana jamani kwa tatizo hili.
Baadaye akati anapiga kelele, watu waliokuwa nje wakavunja mlango na baadaye wakamwokoa akiwa salama.
Sisi kama bodaboda wa jirani tumeshtushwa na hili jambo. Poleni sana.
Lakini wakati huo pia mkuu wa upelelezi OCCID na pamoja na maaskari wake walikuja kwenye eneo la tukio, na watu wa TANESCO pia walikuja.
Tunakabidhi hela hiyo. Asanteni.
Na baada ya kumaliza kuzima moto hiyo nyumba, basi tukaona ni vyema tuwakimbize, tupeleke wale vijana wawili wa kiume
Asante. Nimwombe mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msamvu kwa ajili ya salamu kutoka shule.
Habarini za saa hizi, sisi kama familia ya shule ya msingi Msamvu, kwa maana ya wanafunzi wengine, nasikitika tumekufa sana na tukio hili, kwa sababu mtoto mmojawapo alikuwa ni George.
ambao tayari walishafariki, tuwapeleke hospitali kubwa, government hospital. Na yule kijana mwingine ambaye kaka yao alikuwa hai aliyenusurika, naye pia tulimchukua na tulimpeleka hospitali. Lakini pamoja na hayo, mkuu wa upelelezi wa wilaya aliongea na wananchi walioshiriki hapo kwamba tendo lililofanyika na watu waliweza kuharibu vioo vya gari yetu na kusababisha kwamba watu, yani fire, wasiweze kuendelea na kazi yao.
Sasa huwa tuna utaratibu wetu, inapotokea jambo kama hili, basi tuna namna ya kukimbizana. Tumekimbizana, tumepata 150,000 hapo, naomba nimkabidhi mhusika. Lakini pia wakati tukiwa kwenye kikao chetu, yapo mambo mengi ambayo yamejadiliwa asubuhi, ikaonekana kwamba hapo pamepungua, tutakuwa tunakuja kwa namna yoyote, tutakapokuwa tunaguswa kuanzia Jumanne.
Hili ni jambo la hatari. Akatoa onyo kali na watashughulikia. Baada ya hapo tukakubaliana ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio mimi Bwana Hassan pamoja na OCCID mkuu wa
Asanteni sana.
Huyo ni mwalimu wa shule ya msingi Msamvu, ndiye mwalimu mkuu wa shule mtoto wake.
polisi, tulielekea wote hospitali. Tulipofika pale tukakabidhi miili miwili, kwa maana maiti mbili mochwari, na yule kijana tukampeleka kwa waganga.
Pia jumuiya ya CHAMATA, karibu jumuiya ya CHAMATA Tanzania.
Salamu alaikum.
Waganga baada ya kumuona wakasema hali yake sio mbaya, hivi ni vidonda tu vya juu.
Yesu asifiwe. Na CHAMATA Association
Basi wakamwandikia dawa za vidonge ili kuweza kutumia, na ni kweli hadi leo nikiongea kijana anaendelea vizuri, kwa maana vile vidonda, kwamba kwa hali ambayo imejitokeza,
watengenezaji wa mbao wakiwa ni wanachama wetu kata ya Lukobe. Mwisho na msiba huu kumbua kuwalazimu mpenzi wao kuendelea kutoka jeshini kuwapa huduma.
Asante.
wazazi sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba vijana wenye umri huo wawe na mtu ambaye amezidi umri wao, kwa maana ya
Na kwa sasa ni viongozi kutoka kiwanda cha nguo na Sharika ndio walioandaliwa kwa ajili ya viongozi.
Salamu alaikum.
kuangalia usalama wao, ili jambo lolote lisiweze ikatokea tena siku nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoa ameshinda.
Kwa sababu mama mzazi na baba mzazi wakati nyumba inaungua wote walikuwa hawapo.
Kwa majina naitwa Alfani Adamu Mahamudu, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara na msingi wa halmashauri TUCO kutokea kata kinachopatikana Kiwanda.
Mama mzazi alikuwa amelazwa Muhimbili. Siku ambayo amerudi kutoka hospitali ya Muhimbili, baba ambaye ni mume alienda kumchukua mke wake.
Mwenzetu George ni mfanyakazi mwenzetu miongoni mwa wafanyakazi 2400 walioko ndani ya kiwanda.
Alipotoka kwa maana hiyo, wakati anaondoka jioni, nyuma tukio usiku ndo likaanza, wakapigiwa simu kwamba nyumba yenu inaungua.
Utaratibu sisi chama cha wafanyakazi tuliweka mikataba na mwajiri endapo tunapokuwa tumepata matatizo kama haya.
Kweli baba na mama walipokuja hapo wamekuta watoto wameshafariki ndani.
Rambirambi tumeshawasilisha kwake George ambaye alifika leo kiwandani kwetu ikiwemo sanda, lakini pia tumefika hapa tukiwa na mwalimu mwajiri, tumejadiliana mambo mengi kuhusiana na hata hali halisi ya nyumba kama mnavyoiona.
Kwa hiyo ndio hali ambayo naifahamu, na ni jambo zito, msiba mzito sana, lakini nashukuru kwamba wananchi pia walitoa ushirikiano mkubwa katika kusaidiana na fire na wengine wakiwa na maji, pamoja na kwamba fire wapo, ili namna gani, kwa sababu moto uliokuwepo mkubwa, fire walichukua saa nzima ili kuweza kuzima huo moto.
Kwa hiyo kama chama cha wafanyakazi tunarudi tena ndani kwa mwajiri kuja kuangalia ni namna gani tunaweza tukakarabati nyumba yake ili tuweze kuangalia hali ya maisha yake. Nadhani hayo ndio ambayo tulionayo, lakini pia mwenzetu George bado sasa hivi ni msongo wa mawazo, hatuweza kuruhusiwa kufanya kazi wakati mwingine.
Kwa hiyo baada ya hapo ndugu akasema basi tutazika makaburi ya Kola hapa Morogoro mjini.
Kwa hiyo tutampa kidogo, yani likizo, ili aweze kutulia.
Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kwa kweli.
Ya, kwa majina naitwa mrakibu msaidizi na uokoaji Daniel Miala, ni operation officer mkoa wa Morogoro. Ningependa kutoa taarifa kuhusiana na tukio la jana tarehe 4 mwezi wa 5 2024 tulipata tukio la moto wa nyumba. Tukio lilitokea eneo la Manyuki kibao cha shule eneo lipo kata ya Kihonda. Na tulipata taarifa ya tukio majira ya saa 2:10 ambapo tulipewa hiyo taarifa na ndugu Jeremia Majinga mwenye namba ya simu 0769578991 ambaye tupigia simu majira ya saa 2:10 kutujulisha kuhusiana na huo moto wa nyumba. Tuliondoka mapema baada ya hiyo taarifa, tuliondoka mapema tukafika pale majira ya saa 2:33 kwenye eneo la tukio, ambapo baada ya kufika eneo la tukio tuka askari pamoja na crew tunaenda kupambana na moto. Ukiangalia tupo muda ambao tumetumia saa 2:10, saa 2:33, kuna delay ilifanyika kwanza kutokana na changamoto ya kimiundombinu mpaka kufika eneo la tukio, nao ikafanya tuchelewe kidogo, na vile vile baada ya kufika tulikuta moto umeshakuwa mkubwa na nyumba imeshaungua. Kwa hiyo tulikuta wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikiendelea na juhudi za uokoaji, na sisi tuliendelea pale katika kufanikisha zoezi la uokoaji na uzimaji wa moto huo. Kiufupi tu ningependa kusema kwamba kwanza ambacho madhara kwa tukio zima, Sababu nyumba asilimia kubwa iliungua, iteketea pamoja na thamani zake, na tulikuwa kuna majeruhi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kulwa George, na tulifanyiwa nani vifo ambavyo vilikuwa vya watoto wawili wenye umri kati ya miaka 4 mpaka 5 kutokana na hilo tukio vya watoto wadogo. Kingine ambacho ningependa kuzungumzia ni uchelewaji wa taarifa, kwa sababu unaweza kuangalia taarifa nimepata saa 2:10, ila ule moto umeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo wananchi wenyewe wamejitahidi kupambana nao. Almost nadhani kwa jinsi ilivyokuwa madhara yalivyotokea, moto umeanza kwa muda mrefu, mpaka tumefika pale tumekuta nyumba karibia yote imeshateketea. Kwa hiyo taarifa zilichelewa kufika na zilifika baada ya tukio kutokea la moto. Kingine baada ya madhara ambayo nimezungumzia ni kuungua kwa nyumba na thamani za ndani za nyumba ambazo kwa kuna nini vitanda, viti, furnitures ambazo zilikuwepo, na madhara kwa binadamu ni hivyo majeruhi mmoja pamoja na vifo viwili. Na changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo, kwanza tulipata changamoto kwa maana kwamba ukiachana kuchelewa kwa taarifa na miundombinu ya barabara, wananchi tulipata changamoto kuhusiana na resistance, kwa kuna vurugu zilitokea pale. Sasa wananchi walikuwa wanazuia askari wasiweze kufanya kazi. Fika pale wakaanza kuwa kuna fujo. Kwa maana tuanze kutuliza hiyo swala la fujo, ndo askari waanze kufanya kazi. Na katika hiyo hiyo purukushani ambayo ilitokea kati ya wananchi ambao walikuwa wanaita fujo, askari wetu wawili walipata madhara ambao tuliwapeleka hospitali, wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo wito wangu mimi na mito miwili kwa wakazi wa Morogoro. Kwanza kuhusiana na utoaji wa taarifa, tunazidi kutangaza namba yetu ya dharura ni 114. Kwa hiyo taarifa hizi zikifika kwa wakati na sisi tuna respond kwa wakati. Sasa hii taarifa imefika late na tumefika pale moto umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wananchi watupe taarifa mapema tu inapotokea tukio la moto. Vile vile kwa wale ambao wanafanyia fujo askari wasiweze kufanya kazi. Kwanza ni kosa kisheria kumzuia askari kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo hili swala tutalichukulia hatua kwa maana kwamba tutafungua shauri polisi kwa ajili ya na masuala ya kiuchunguzi yaendelee. Askari alipofika pale nia ni moja, kuokoa na kuokoa maisha na mali ya wananchi. Sasa wanapofika pale wananchi wanaanza kufanya vurugu, kwanza inaita delay ya kazi, vile vile inaita sintofahamu. Kwa hiyo ningependa kuchukua wito huu kukemea tabia hiyo wananchi ambao kufanya vurugu, wafanya vurugu askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Kwa majina naitwa Saidi Kivufu, ni shemeji ya mwenye nyumba hii ambayo imepata ajali hii ya moto. Ilikuwa jana mnamo saa 2 kasoro hivi, nilipigiwa simu na shemeji kwamba kuna tatizo la moto limetokea nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya kuniambia, ananiambia nyumba inaungua, nikamuuliza watoto wako wapi, akasema na mimi pia nimeuliza, hakuna aliyenipa jibu. Nikakimbia nikaja eneo la tukio, nikakuta watu wamejaa, akiwa wanahangaika kuvunja mlango wa mbele kwa ajili ya kuweza kuingia ndani na madirishani. Bahati nzuri wakafanikiwa kuvunja mlango wa mbele na wakamkuta mtoto mmoja ambaye ni Kulwa, walimkuta mlangoni. Wakamkuta mlangoni, yeye akaeleza kwamba wadogo zangu wako ndani. Watu wakawa wanahangaika kuingia ndani, kwa bahati mbaya moto tayari ulishapamba na mpaka chumbani. Hapo fire nao ndio wakafika eneo la tukio, wakaanza kuzima huu moto. Tukafanikiwa kuzima moto, lakini kwa bahati mbaya watoto wawili tayari walishaungua na moto. Mtoto mmoja anaitwa Brown ambaye ana umri wa miaka 7, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Msamvu A, na mwingine ni Bright ambaye ana miaka 4, yeye huyo ni mwanafunzi wa chekechea. Kwa hiyo kiufupi hali halisi ilikuwa ni hiyo, lakini tulipomuuliza mtoto ambaye alikuwa ndani ambaye ndiye